Dallada ay ku mideysan yihiin ururada u dooda xuquuqul insaanka ee gobolkan xeebta ayaa waxa ay ku wareejiyeen dhambaal cabasho ah oo la xiriira hindise sharciyeedka maaliyadda ee baarlamaanka haatan horyaala qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda ismaamul goboleedka Mombasa.
So I think this is done.
Peter Kazungu oo ku hadlayay magaca dalladan ayaa waxa uu warbaahinta ugu akhriyey qaar ka mid ah waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo xildhibaanada siday uga dalbanayaan inay hor istaagaan meelmarinta hindisa sharciyeedkan.
Tunapinga vikali yale mapendekezo ambayo yananuia kuongeza gharama ya maisha, na lile la kwanza kabisa ni ile VAT ambayo inaenda kuongezwa kwa petroleum products, petroli, diesel, kuna mafuta ya taa. Hii gharama ya mafuta ikiongezwa inaathiri gharama ya kila kitu. Chakula kinacholetwa majumbani ama madukani huwa kinasafirishwa na mafuta, madawa yanasafirishwa na mafuta. Kwa hivyo unapoongeza gharama ya mafuta huwa inaathiri sekta zote za maisha yetu.
Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada haweenka matasha ee ismaamul goboleedka Mombasa, Zamzam Maxamed, iyadoona sheegtay inay u istaagi doonto u doodidda xuquuqda Kenyaanka, islamarkaana aysan ogolaan doonin in la meelmariyo hindisa sharciyeedkan maaliyadda oo ay sheegtay inuu culays badan uu kusoo kordhinayo nolosha dadka Kenyaanka.
Mimi kama mbunge wa Mombasa, Mama County, nitapinga hiyo bili inayokuja katika bunge. Nasimama pamoja na hawa Human Rights Organization kusema kuwa hiyo bill haipaswi kupita. Nitaipinga hata kama nitabaki peke yangu, nitahakikisha nafanya nini, naipinga huo mswada. Kwa hiyo sisi tusimame, Wakenya tusimame pamoja.
Sanataha Mombasa Maxamed Faki ayaa isaguna waxa uu sheegay in beddelkii ay dowladdu ay qiimaha nolosha cirka isku shareeray ay wax ka qaban lahayd, ay haatan ay soo kordhisay hindise sharciyeed dhinaca dhaqaalaha ah oo sii murjinaya nolosha Kenyaanka. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Na nafikiri yale maoni ambayo yamewekwa hapa ni maoni ambayo yamechukuliwa baada ya kufanya mashauri na wananchi katika kaunti nzima ya Pwani ambazo ni kaunti sita. Kwa hivyo tuwashukuru kwa kufanya hiyo kazi kubwa, na sisi kama viongozi wenu ni jukumu letu kufanyia kazi memorandum hii. Kwanza kabisa ni kwamba mimi pia najiunga na wabunge wenzangu kupinga mswada huu wa fedha wa mwaka 2023/24 kwa sababu tumeona kwamba mswada huu unazidi kugandamiza wananchi wa Kenya.
4-tii bishan aanu ku jirno ayaa waxaa la horgeeyey xubnaha baarlamaanka ee dalka hindise sharciyeedkan maaliyadda inay sii akhriyaan ka hor intaan la gaarin xilliga sida rasmiga ah looga doodi doono.